Simu ya kwanza hii hapa.
Imekuja? Mm.
Hebu Juma Kandamiza, tuambie wewe unakumbuka nini kipindi cha mtihani wa darasa la saba ulivyoingia kwenye chumba cha mtihani kama leo ambapo watoto wetu wanafanya mtihani, ilikuwaje kwa upande wako?
Ninakumbuka kwamba nimemaliza shule mwaka 1981. Nakumbuka siku ya mtihani nilienda na kande ya mahindi.
Ehe.
Baada ya kufanya mtihani saa 6 tukakaa na wenzangu marafiki zangu tukawa tunakula chakula kwa pamoja.
Mm.
Kwa hiyo nafurahia sana. Baada ya kumaliza shule ya msingi, basi ilibidi kwamba sawa, sikubahatika kufaulu.
Mm.
Ah. Lakini yani yale maandalizi ilikuwaje Juma?
Karibu na maandalizi sisi wakati huo ilikuwa enzi ya zamani. Kwa hiyo maandalizi, baba aliniandalia viatu na sare
Mm.
na kalamu. Wakati huo tulikuwa tunaenda na penseli,
Ya kwenda
alafu nikapewa shilingi 5. Wakati huo inafanya kazi ya kununua pipi.
ndio.
Kwa hiyo nilifurahi sana kwa maandalizi ya mzazi.
I say tunashukuru sana kwa kutukumbusha hilo.
Umetisha sana yani.
Umetisha sana. Wasalimie hapo.
Haya, asante sana, kazi njema,
Asante na endeleeni kusikiliza CFM.
Asante nawe pia.
asante.
Sawa bwana. Yeye anasema nakumbuka ilikuwa ni makande ambayo aliletewa nyumbani, lakini pia aliandaliwa viatu, uniform na baba vizuri kabisa, na akaingia kwenye chumba cha mtihani.
Mm. Mm. Vizuri. Mm.
Simu nyingine hii hapa ya pili.
Mm.
Hello, kwenye line ya simu.
Habari Zura.
Salama, habari ya kwako?
Poa za studio.
Salama kabisa. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Ni Hilda, niko Mbwanga.
Kutoka Mbwanga. Leo ni Mbwanga.
Karibu na Msube huku.
Leo Mbwanga, inabidi mtualike huko Mbwanga.
Mbwanga kunani Mbwanga?
Karibuni, karibuni.
Tutakuja. Bwana, tuambie, unakumbuka
Anajisikia. Mwambie apunguze sauti ya redio.
unaweza kupunguza kidogo sauti ya radio?
Hapo niko chumbani. Nyie punguzeni hiyo sauti huko.
Wanataka kukusikia?
Watoto tena hao.
Sisi tumefurahi, majipendelee na CFM bwana, hongereni sana.
Asante, asante.
Sawa, tuambie unakumbuka ilikuwa mwaka gani wakati unamaliza darasa la saba na maandalizi yako yalikuwaje?
Maandalizi ilikuwa ni balaa. Kwanza soksi mpya.
Ehe.
Soksi zilikuwepo lakini ilibidi tununue soksi mpya.
Mm.
Keki kunyoosha, yaani hiyo siku ni kuamka mapema. Shuleni hatukutakiwa kuwahi hivyo, lakini asubuhi saa 11 niko macho tayari.
Mm.
Na kingine mimi sasa naitwa Zuhura, ambacho sitakisahau iko.
Wow.
Unajua ndio jina na primary tunajua kwenye kupangana vile wanaanza wavulana.
Wajina kumbe. Ndio.
Zuhura nilikuwa darasa la mwisho, sasa ilikuwa lina wanafunzi wawili tu.
Yaani nyie sisi mazedi tuna tabu.
Zaidi alikuwa ngapi?
Kwa hiyo niko
Alikuwa wawili tu kwenye chumba chao.
No.
chumba kizima tuko wawili, mmoja mbele, mi nyuma.
Eh bwana eh.
Mwenzangu ambaye anaitwa Yunge, wai yuko mbele, mi zedi nyuma kabisa.
Mm.
Yaani hiyo ndio ilikuwa situation mbaya, lakini vitu vingine vyote ilikuwa poa kabisa.
Nice. Na vipi sasa ulitoboa Zu?
Nilitoboa kabisa vizuri, nilimaliza 2006 na form 4 nilimaliza 2013.
Ehe. Aisee, hongera sana.
Hajapiga chabo huyo.
Mambo poa kabisa. Asante.
Ukupiga chabo kwa wai we?
Sema unapigaje zoo, mko mmoja mbele mwingine nyuma?
Au walionea huruma kwa sababu mlikuwa wawili?
Na
Mimi na mimi nilitoboa kwa akili zangu.
Zura. Zura.
Niambie.
Zura, siku ya mitihani kila mwanafunzi anakuwa na shingo ndefu. Wewe kwako ilikuwaje fupi?
Hiyo siku haikuwa ndefu mo baba.
Kila mtu anakuwa twiga hiyo.
Sisi tunashukuru sana Zura.
Na mimi nimefurahi sana jamani, asanteni sana.
Haya.
Asante, tutakuja Mbwanga huko.
Karibuni.
Haya.
Asante sana.